Lakini nimpongeze. Mi na kiukweli najivunia vijana wote ambao wamepita karibu yangu mimi. Au tumekuwa nao pamoja, au tumefanya nao kazi pamoja. Kwa sababu najua maisha ni safari na kwenye safari kuna milima na mabonde. Kwa hiyo nimpongeza Kamwe, amefanya jambo zuri, lakini nimwambie tena asisikilize, azibe masikio. Kwenye football tena sio akamwambia mke wako unajua alikuwa na urafiki na Isaya Dede, sio afunge masikio, focus na mambo yake ya familia, na itakuwa vizuri sana pia kama akitenganisha mambo ya familia na mambo ya kazi. Mimi sijui watu wenyewe wanapenda, lakini kumshare mke wako kwenye mitandao kila wakati pia na yenyewe sio jambo zuri sana. Kama umesha oa tena mambo, lakini hii sio namkataza, namshauri, lakini mwenyewe akiona hivyo ni sawa, lakini vizuri ni hivyo kuwaacha watu wakae mbali na familia yako na wewe ufanye mambo yako kwa hali tofauti. Ukiwa na familia na familia, ukiwa na mambo ya kazi, mambo ya kazi. Ngani nimeona mzee Kamwe alilia. Sijui hali ilikuwa ngumu kuoa. Sikujua. Mpaka mzee analia, chuma hiki afadhali. Lakini ilikuwa ni furaha na mimi nimeona kwa kafanya jambo zuri na Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwenye kila jambo.
Sawa, shukrani.
Asante sana.
Isaya Dede na walini.
Sioni hivyo Isaya, kwa sababu unajua kwanza hii Simba kuifunga Yanga kuifunga Simba mara 5 itakwisha. Unajua nature ya football ndio ilivyo. Yaani mimi nataka kuhakikishia ipo siku itakuja Simba wataifunga tu Yanga. Hiyo lazima ipo. Hatujui kama ni kwenye ligi au kwenye nini FA au ngao ya jamii, itakuja tu.
Ligi, FA, ngao.
Yaani ni lazima. That is football. Yaani football ilivyo inatoa raha kwa yaani kwa mgawanyo, ndio maana football tunaipenda sana.
Kwa watazama.
Kwa hiyo itakuja tu with any matter. Yaani iwe kuna siku hiyo alipata red card mchezaji wa Yanga, iwe siku hiyo Yanga walikosa mabao mengi sana, iwe siku hiyo sijui Simba walikuwa wazuri sana, lakini the day will come. Simba aliifunga Yanga miaka 7 mfululizo. Achana na mambo ya nini nimesema hiyo. Mechi 5 mfululizo.
Mara tano.
Misimu 7 mfululizo. Yanga hawajawahi kumfunga Simba. Na hapo wakikutana Yanga kijitahidi, Mungu akamsaidia sare. Inayofuatia akafungwa 7 years. Lakini end of the day Yanga alimfunga Simba, na nakumbuka kama sikumbuki vizuri, lakini nakumbuka siku Yanga anatoka kwenye hicho kifungo alimfunga Simba hizi 3. Na nafikiri itakuwa ni mechi ya Mwanza kama sijasahau au vipi, ilikuwa imechezewa Mwanza, na hata wachezaji wa Simba walionekana kuwadhihaki wachezaji wa Yanga kwamba yeye hawapiga kesho piga 5, walikutana mazoezini. Kwa hiyo ikabidi, kwa sababu siku ilikuwa ni hiyo moja, na unajua ni sheria kwamba ni lazima watu wafanye mazoezi kabla ya mechi. Nafikiri uwanja ulikuwa Kirumba kama sijakosea, wakafanya nusu nusu, hawa huku hawa huku. Kwa wachezaji wa Yanga wa Simba wakienda mpira kule, anasema lete mpira huyo, kesho kazi mnayo, piga nyingi sana. Kwa hiyo unarudishwa ule mpira kule. Lakini wachezaji wa Yanga kwa wamekaa kimya. Mechi siku ya mechi kesho yake Simba kala hizi 3. Ikiwa Yanga ambayo imefungwa misimu 7 inatoka sasa kwenye kifungo. And the day Simba itatoka. Haya mambo ya kuwaonyesha wachezaji video sijui na nini, nafikiri mimi kwangu naona kama ni kutengeneza content. Mchezaji yoyote ambaye ni serious anaweza akaangalia, na mchezaji hawezi kuwa motivated kwa sababu ya kuifunga Yanga au Simba, kwa sababu malengo makubwa ya timu kwenye kizazi cha sasa ukiachana na zamani ni kuchukua ubingwa. Hiyo ndio jambo la kwanza. Alafu cha pili ni burudani, kumfunga mtani wako, kwa sababu end of the day ukimfunga mtani ni tatu zile zile kama ambazo ukimfunga Kagera au timu nyingine.
Mtani. Kagera.
Kwa hiyo mimi naliona hilo Yanga kama wanaichukulia kutengeneza tu content na kutaka kuonyesha tumemuonyesha kadhalika na kadhalika, lakini mimi kwangu sioni kama lina muhimu sana.
Jembe, timu ya taifa Tanzania CHAN imekuja nyumbani, hamasa imefanyika kubwa, lakini Mungu amenijalia mechi ya kwanza tumemfunga Burkinabe hapa chuma 2 safi. Kenya naye akiwa nyumbani kwake ameshinda. Bahati mbaya Uganda jana amekutana na kibarua kigumu, amepoteza kwa mabao 3 mbele ya Algeria. Kesho tunaenda kurusha karata yetu ya pili. Mara nyingi mashindano ya CHAN tunaishaga kwenye group stage tu. Hiyo ndiyo mafanikio yetu. Unaona nafasi ya kesho ya Tanzania kumfunga Mauritania na kuandika historia nyingine ya kwenda hatua 16 bora ya CHAN?
Kwanza dua kwa Tanzania ya. Lakini pili, tuombe Watanzania wajitokeze kwa wingi kama walivyofanya kwenye mechi ya kwanza, kwa sababu kweli CHAN sisi imekuwa hatufanyi vizuri. Na msimu umeangalia mimi kwenye mechi za timu za vijana, timu za wanawake, including ile mechi ya under 20 mimi nilienda Egypt. Hauwezi kuamini timu zinacheza vizuri, hauwezi kuamini. Lakini mwisho sisi ndio tumepoteza. Kwa hiyo hata mimi hofu yangu ilikuwa kwenye mechi hiyo kwamba tusije tukacheza vizuri hapo tena tukafanyaje? Tukapoteza. Mungu saidia, timu imecheza vizuri sana, mimi ndio ilikuwa furaha yangu, lakini tumefanikiwa kupata ushindi mzuri kwenye CHAN na tumeweza kuwaheshimisha Watanzania na wote walioangalia uzinduzi. Imesha ile maana ya kupata uzinduzi Ina maana kwetu kubwa. Mimi nilikuwa nawaza nasema sisi Tanzania especially kwenye ile group letu tunatakiwa kushinda mechi zote kama tutakuwa tuko serious, kwa sababu unajua watu kidogo kwenye mentality naona ina wachezaji na waingia. Tunapozungumzia CHAN, sisi ni wakubwa, sisi sio wadogo kwa Senegal kwenye CHAN, sijui inaeleweka.
Sahihi.
Sisi sio wadogo kwa Senegal, sisi sio wadogo kwa Burkina Faso, sijui sisi sio wadogo kwa Kenya, sisi sio wadogo kwa Uganda, kwa sababu ligi yetu, maana tunazungumzia wachezaji wa ndani, sisi ligi yetu ni bora. Hata kama utasema tuna wachezaji wengi wa kigeni, lakini wale wachezaji wetu wanaocheza kwenye hiyo ligi wanapata challenge ya ubora wa wachezaji wengi wa kigeni, ndio maana ligi yetu iko juu. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya, yani sasa hivi kwa haki Taifa Stars ikiteleza, imeteleza mpaka moyo wetu unauma, iwe robo finali. Tukisema bahati mbaya basi ni nusu finali au finali, lakini tunahitaji kufika finali na kuchukua kombe ikiwezekana, kwa sababu timu yetu sisi ni kubwa against hawa wenzetu tunaokutana nao, lakini ukubwa haukupi guarantee ya wewe kushinda mechi zote. Maana yake lazima utoe jicho kama siku ile. Unajua nilikuwa nawaona, unajua Stars walikuwa wanashambulia mpaka Burkina Faso kama wanawaonea huruma hivi, si ndio? Lakini kimwamua sema acha wapigike. Kwa hiyo nilikuwa natamani kuiona Stars ikirudi kwa kiwango kile kile kwenye mechi na Mauritania. Mauritania watakuwa wameimarika tofauti na Mauritania ya miaka mitatu minne nyuma. Kwa nini? Kwa sababu wamepelekewa timu za Sudani pale. Kwa hiyo kwenye ile challenges na wao, maanake kupata ile challenge ya wachezaji wa Al Hilal, maanake wameimarisha wachezaji wao pia. Lakini otherwise bila hiyo maanake walikuwa bado kwenye kiwango wako chini sana. Kwa hiyo tutakuwa tuna mechi ngumu ambayo kama tutashinda maanake uhakika wa kusonga hatua inayofuata. Kwa hiyo maanake ni nini? Lazima tuungane, wachezaji wajitume, sisi mashabiki twende kwa wingi tukawaunge mkono, tuvuke kwenda kwenye stage nyingine ili tuanze kuandika rekodi upya. Mimi nilikuwepo kwenye CHAN ya 2009 Ivory Coast. Tulitoka robo na lile bao linafungwa, mimi nilikuwa mpiga picha. Nilikuwa nyuma ya goli, nilikuwa nyuma ya goli, tulikuwa tumekaa na Abdalla Majura, sikumbuki maana mmoja wapo ndani ya Abdalla Majura. Nilikuwa nyuma ya goli. Kwa sisi tunatakiwa ushindi wa bao hili. Na ndio tunaongoza hilo bao. Pigwa kona, ule mpira umevuka nje kidogo ya goli, lakini pembeni. Jamaa akapiga volley. Ule mpira ukazunguka hivi, afu Msajigu alikuwa amekaa kwenye mwamba. Sasa sababu ni mfupi kama ndugu yangu hapa. Ikapita juu hapo. Yaani unajua sikuamini. Kwa hiyo tukarudi na tulikuwa tuko sehemu moja inaitwa Bouake. Bouake ni kama Singida, kutoka Dar es Salaam Singida hivi. Sababu ni mbali kidogo, sababu unajua kule kwa sababu ya usalama tulikuwa tunatembea na konvoi ndani ya gari, kwa sababu mimi nilipanda gari ya wale maaskari, kuna bunduki kama 15 kwa ajili ya ulinzi. Mbele tuna motorcade, nyuma kuna gari ina mzinga, afu katikati ndio kuna basi la wachezaji na gari ya kocha na gari nyingine ya viongozi. Tulikuwa tunatembea namna hiyo. Na mazoezi tulikuwa tunafanyia mji mkuu unaitwa Yamoussoukro. No, sisi tunaishi Yamoussoukro, lakini mazoezi tunaenda kufanyia Bouake. Sasa Yamoussoukro na Bouake ni kama vile Chalinze na Morogoro. Yaani ndio mnaenda kufanyia mazoezi kule afu mnarudi, lakini chini ya ulinzi mkali. Hatukufanikiwa kufuzu wakati huo, lakini nafikiri huu ndio wakati wetu ambao Taifa Stars wakicheza kama walivyocheza mechi ya kwanza, mimi nawatabiria kuanzia nusu finali kwenda mbele.
Faisal, mechi ya kwanza kawa man of the match.
Amecheza vizuri, lakini na mimi nilimwambia, nilimpigia nikaongea naye kwamba atulie. Yaani wakati mwingine akiona kama hawezi kupiga yale mashuti yake, basi atoe tu pasi kwanza mpaka ahakikishe amepata ile target nzuri, kwa sababu nilikuwa nimemwona siku hiyo ana hamu ya kumuua kipa wa Burkina Faso. Sasa taratibu taratibu, lakini ameonyesha kweli is a Tanzanian finest na ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye kweli anapaswa kugombewa au kuwaniwa na timu kubwa mbalimbali za ndani na za nje. Lakini sasa hivi tumwache focus na timu ya taifa ili aweze kutusaidia kufika mbali kwa kushirikiana na wenzake.
Kwa neno moja la Tanzania kesho kwenda kujaza uwanja.
Muhimu sana tujitokeze kwa wingi tukaishangilie timu yetu kwa sababu football ina raha yake na Taifa Stars ndio inatuunganisha wote. Inatuunganisha Simba, Yanga, Majimaji, Abajalos na Mtibwa imo na zote unazozijua wewe.
Kubwa sisi.
Hata Njombe mji imo. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni mazuri, mimi naamini tunapaswa kuungana kwa pamoja. Twendeni tukaishangilia timu yetu, lakini tuipe heshima Tanzania kwa maana ya CHAN kuletwa kwetu, na tuonyeshe AFCON inastahili kuchezwa hapa, na tuwaonyeshe kwamba AFCON inastahili uzinduzi kuwa hapa kwa maana ya mechi ya ufunguzi, lakini kama itawapendeza hata na fainali.
Neno lako kwa kijana wako Ally Kamwe na vile jiko. Ameingia kwenye.